La serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kuwa tunaongeza idadi ya ng'ombe nyama tunayouza nje ya nchi yetu ili kuweza kupata pesa za kigeni za kutosha, lakini kuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa na kuinua hali za Watanzania. Na kwa hivyo hapa unaweza kuona kuwa tutapata na ajira za vijana walio wengi, na ndio maana tumekuja na mkakati huu wa kuweza kufundisha na kuandaa vijana ambao hapa watapata mitaji, lakini pia vile vile watapata elimu ya vitendo, na tunategemea watapata maeneo kupitia maeneo ya serikali, kupitia maeneo ya serikali za mitaa, lakini pia vile vile kama wengine wanayo maeneo katika familia zao kupitia maeneo ya familia zao. Tumeanza na vijana 240 katika mpango huu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha. Hawa vijana 240 ni wafani za mifugo waliokuwa mtaani wamekosa ajira. Tumeanza kuwachukua kupitia usaili ambao tuliutangaza katika vyombo vyote vya habari. Na kwa msingi huo zoezi hili ni endelevu. Katika mwaka huu wa fedha 23/24, badala ya vituo vinane vilivyoenea katika mkoa wa Tanga, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Kagera, tunakwenda kuongeza vinane vingine. Kwa hivyo namba kubwa ya vijana itaingia walioko mtaani ili kuweza kuja kuwa trained, kupewa uwezo na baadaye wao wenyewe kwenda kuwa wazalishaji. Na hawa tunawa connect na viwanda vya uzalishaji, vya uchakataji, na kuwa connect na masoko ya ndani na nje ya nchi yetu, ili kuhakikisha kwamba tunaongeza pato lao, tunaongeza pato la taifa na tunaongeza namba ya nyama ambayo tunaenda kuiuza nje ya mipaka yetu. Kwa hivyo tunaandaa kizazi cha wafanyabiashara ya mifugo. Mama Samia oye! Asante sana.
Naitwa Albert Francis, ni msimamizi wa kituo Atamizi upande wa TALIRI, Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, ambayo kwa hapa tuko Mabuki, kituo cha utafiti wa mifugo Tanzania kanda ya Ziwa. Mimi ndo nasimamia hii program ya Atamizi, mradi wa kuwafundisha vijana shughuli za unenepeshaji kwa upande wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo kanda ya Ziwa. Hapa wako mchanganyiko, tuna Ankole, tuna Tarime na Sukuma. Sukuma ndo wako wengi sana maeneo haya. Kwa hiyo ndo tunao wanunua mnadani tu kwa ajili ya kuwafundisha vijana kunenepesha, ili baadaye baada ya hapa sasa waende wakayafanya yale ambayo tutakuwa tumewafundisha hapa, kwa msaada wa serikali of course, sio wao pia, kwa sababu kuna watawezeshwa kupata mikopo, watawezeshwa kupata dhamana ili wakakope benki. Lakini pia hata wanapouza zile faida at the end of the day watakuja kwenda nazo kiasi fulani. Ukiangalia viwanda wanasema vipo, lakini kila ukimuuliza mwenye kiwanda anakuambia hatuna malighafi, kwamba ng'ombe tunaokutana kule mitaani hawafai soko la nje. Kwa hiyo ikaonekana hapana. Hebu kuna vijana wengi wamemaliza kozi za mifugo hawana ajira. Kwa hiyo tufanyeje? Hebu tukusanye kwa pamoja, tuwafundishe. Moja, tupunguze tatizo la ajira kule mtaani, kwamba wale ambao walikuwa wanakaa mtaani bila ajira waje wajifunze. Wakishajifunza wataifanya kama business, ambapo wao wenyewe watakuwa wamejiajiri, na kwa upande mwingine unaweza kujikuta wameajiri watu wengine, lakini kwa muda huo huo tumepata malighafi za viwanda ili tuweze kupata nyama za kutosha kusafirisha nje. Lakini jingine ni kwamba watu wanakuwa na mifugo mingi. Sasa njia mojawapo pia ya kuivuna ni hiyo, kwamba kama walikuwa wanakosa soko, basi tuinenepeshe soko lipatikane. Tunaweza kujikuta tumepunguza idadi ya mifugo mingi ambayo unajikuta imekuwa mingi katika eneo dogo. Mnenepeshaji, lakini huyu mnenepeshaji anahitaji nyasi. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akalima malisho akamuuzia huyu ambaye yuko kwenye business ya unenepeshaji. Kwa hiyo imeongezeka chain ya watu. Kwa hiyo unaweza ukaventure kwenye kilimo cha malisho ili wauzie hawa ambao wananenepesha. Ni kwamba kazi yoyote ukiifanya kwa umakini inaleta tija. Changamoto tulionayo sana sana kwa vijana ni kwamba mtu anakata tamaa hata kabla hajaanza kupractice. Anakata tamaa kwa kusikiliza maneno. Lakini mimi naamini kama vijana wakaamua kuifanya business hii kwa nguvu, inaweza ikawatoa sana.